I go there.
Speaking of the county, ilikuwa imesemekana uko on a payroll.
Sasa
Ilifikaje hapo?
unajua hii watu wa Kenya, especially kwanza Rumuruti, ni watu wa ajabu sana.
Mm. Mhm.
Because
Kwa nini?
kuna watu wanapenda ku create stories.
Mhm.
Na unajua pia ni mzuri kwa sababu kwa mimi kwa mwanasiasa ni jina yangu inazidi kusonga.
Mhm.
The worst thing as a politician ni jina yako izime kama kando.
Mm. Eh. Eh.
You need to be controversial in one way or the other.
Mhm.
Jina iendelee kuwa afloat.
Mhm.
So after ile huge campaign tulifanya, wenye walituambia kwamba nyinyi mtazimia, ni ukweli tulizimia.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio Chebukati six piece yote iliisha, na hakuna kitu tulipata hata moja kwa hizo elective seats.
Mhm. Mhm.
So zilienda yote kwa Kenya Kwanza.
Zilipotelea hivyo zote. Mhm.
Sasa after that we go back to the drawing table.
Mm. Mhm.
So mimi as an individual ilibidi nijiite mkutano, nikasema nitawezana maandamano mimi, nikaona maandamano sitaweza.
Mm. Mhm.
Sitaweza kwa sababu in any case democracy won. Si mimi nilishindwa na si Johari alishinda, demokrasia ndio ilishi.
Yeah. Eh, eh, eh. Mhm.
Sasa mimi ilibidi sasa niangalie manifesto yangu moja ambayo mi ni PR, remember I'm a public relation officer.
Mhm. Mhm.
So rebranding, reputation matters.
Mhm.
So I had to rebrand myself again.
So you were not working with the county.
I was not working. No, now I'm coming there.
You were not on the payroll. Mhm.
So what I did is that I rebranded myself from a politician to an environmentalist.
Eh. Okay.
Now that comes with the name Friends of Environment Laikipia Group.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Mhm.
It's a self-help group that I and Jimmy and one Jimmy Leseketeti and one Anthony,
Mhm. Jimmy Leseketiti. Mhm. Mhm. Mhm.
a young farmer.
Mhm.
But hata alikuwa ni youth ako na akafanya farming, alikuwa anafanya tomato farming na ikashika poa mpaka akauzia veteran wazee uoga.
Mhm.
Sema kijana, uko na nguvu na uko na pesa, hizi wazee tutakuwa wapi?
Mm.
So they walikuwa wanapiga sana.
Mhm.
Alafu hiyo siku kwa na I think 2023 kulikuwa the worst year for us in Rumuruti.
Mhm.
Tulikuwa na drought.
Yeah. Ehe.
Unakumbuka pale chini mpaka maji haikuwa inafika pale kwa daraja.
Haikuwa inafika, yes. Eh.
When tuliketi chini tukarealize kwamba apart from kuongea mambo ya climate change ati Lake Olbolosat imekauka, kumbe si Lake Olbolosat imekauka, hata kama levels zimeenda chini, upstream kuna profiteers wana hijack, wana take hostage the river, wanafunga, wanabariki, ndio maji iko ina flow huku na hapa tukakuwa na shida.
Mm. Mhm. Mhm. Eh. Mm. Eh. Oh. Inaingia kwao sasa. Sasa nyinyi hampati. Mhm.
Sasa mimi as Friends of Environment tukashikana na Leseketeti, tukashikana na Anthony na wananchi wa Rumuruti, tukafuata maji pale inapotelea, tukaenda juu tukakuta Triple A Flower Farm huko juu wamefunga, wametengeneza intake, maji
Mhm. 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 Eh, ndio wamefunga. Inaingia kwa damu yao sasa.
inazama kwa tukashindwa, mbona maji ni mingi hapa, kwani Lake Olbolosat inaishia wapi?
Mhm.
Tukafanya maandamano kubwa sana huko, and within one week, I'm telling you, the next 2 weeks water ilikuwa imeresume flow.
Mhm. Mm. Maji ilikuwa imefika. Mhm.
So mimi nilitumia that opportunity as an environment activist, na kweli maji karudi, ndio sasa mvua ikanyesha nini kwa kuwa sawa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
So kutoka hapo tuka embark on initiatives, the 15 billion tree agenda, the presidential
Mhm. Mm.
agenda ya 15 billion.
Eh.
It's a climate change mitigation effort.
Na mlimanage kupanda the 15 billion trees ama mpaka leo hii bado tu iko?
So far ziko, that's a target, that's an ambition.
Sahii mmefika ngapi?
You set targets kama kwa county inakuanga 400 and what, 483 targets yake between naona million za so far naona we are above 2 million and kitu 2.5 as a county, lakini ni partnership.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ah, awesome.
Sasa sikiza pale wananchi wanakosea kudifferentiate why Edupu is not a county or county official and is just an opinion leader, but now working with thematic areas ambayo government, na si government pekee, the world, the SDGs zinaongelea the Sustainable Development Goals.
Mhm. Ehe. Official. Mhm. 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 The world actually. Mhm. Mhm. Mhm.
Climate change is SDG number 13.
Mm.
Yeah? And then SDG number 17 speaks about,
Mhm. Pause kidogo. SDG.
Yes, those sustainable development goals.
Aha, ehe.
So SDG number 13 ni climate change.
Climate change, ehe.
So hizi SDG zote inamalizia na 7, 17, they are 17. So SDG number 17 nasema nini? Partnership for goals. So mimi mimi I'm a partner with the county government because I come with my portfolio is Friends of Environment.
Ah. So umepartner na county. Yes. True.
Laikipia Group. It's a youth, sisi tunajaribu kuadvocate youth in climate change. Ndio unaona tulipanda ile maua pale kwa roundabout. That's the work of Friends of Environment.
Kwa roundabout?
Our group, roundabout yetu hapo.
Sikuona ni fellowship.
No.
Pastors something something.
Sasa fellowship pastors pale ndo walipatiwa like nini, Rumuruti Pastors Fellowship ndo walipatiwa management ya ile hiyo space.
Haikuwa ya pastors, Hiyo space, ehe.
But sasa mimi nilikuwa naonanga wao wanaweka ile tu nini za crusade nini times wakisema kwamba maybe kama wako na function ndo wanaweka. So mimi nikaenda together with bado tu Jimmy Leseketeti, tukaenda tukaambia mapasta through their leader Pastor Njuguna wa Kenya Assemblies of God.
Wanaweka hapo.
Tukamwambia pastor, enyewe nyinyi ndio mmepatiwa, you are the duly owners of that space, mmepatiwa manage. Lakini tulikuwa tunataka tupatane na nyinyi. Na tunaona sisi contribution yetu tunaweza lete, si how about we beautifying that area?
True.
Tupande maua kidogo. This is our town, hii ni kioo.
Yes.
Yani akatuambia kuna group ingine wanaitwa Laikipia Tree Growers. Sijui na pia walikuwa wamekuja. No, actually alisema tu kuna group ingine pia ilikuwa imekuja ikiomba the same thing. Lakini kwa sababu sisi tulikuwa pia na friends wetu, maybe could be some of us, our members walienda wakaomba pia nafasi.
No.
Tupande nini? Maua pale.
Mau,
So mimi nilisema of course ni sisi tu, we are one. Sasa we are one and the same.
We are one.
After we address sasa kumbe nasikia Laikipia Tree Growers pia walikuwa wamejaribu kuomba lakini tena wakasuba. Lakini unajua mimi nilikuwa kwa siasa. So wakati nilikuja nikachange kuingia kwa friends, kwa environment.
Environment.
Watu walikuwa wanaona kama nataka kuleta siasa tena kwa mambo ya environment.
Oh.
So people never welcome. Kuna watu wako, some critics wangu kuni welcome vizuri in that angle. But nonetheless me I did due diligence. We went to the social service department, registered, got our name, Friends of Environment. We registered ourselves and started working. We familiarized with the government agency. Now, sisi, we are guided by the 15 billion tree agenda, of which hata county iko nayo.
Agenda. Ah.
So wakati sisi tulienda tukapewa nafasi tukatengeneza pale, some agents of confusion tena wakajaribu kuja kuingilia katikati yetu na mapasta. Wakaanza kutukana mapasta. Wakasema, oh, mapasta mmeona kina Edupu. Unajua mimi I did public participation kwa friends kwa nini Rumuruti Community Development. Actually I never used my money. I told people, I did the public participation. How about we tuki beautify hiyo roundabout?
Hiyo area, yes.
Si watu wakafurahia, I remember Lema, Lewatachum, Lema Chemist supported that idea. People wakasupport, tukasema tukaweka challenge. Beautifying beautifying what?
Ah, na watu wakachanga.
Beautifying the roundabout.
The roundabout.
Watu walichanga do. So I think we collected around like 40,000 from that. Na tukanunua, tukatengeneza hapo, tukafanya kila kitu. Of course kuna labor vijana hapo. So sasa tulikuwa tuna manage, mtu mwingine anakuja anasema atatoa maji ya kuota.
Na mpaka leo hii bado inakuwa watered ama?
Yeah, but right now sasa venye shida ilitokea, watu wakajaribu kuleta shida hapo, wakatukana mapasta, wakasema wamegeuza hapo imekuwa Shakahola, wanakuja wamechukua sijui kwa ni kina Edupu wametengeneza hapo.
Ama ngoja. Shakahola.
Hey, ilikuwa hata wakati ya Mackenzie.
Really?
Unajua ile wakati ya Mackenzie bado hiyo time Mackenzie was still the topic. So wakasema, hey, kwani mapasta wanakataa Edupu, hey, hapo wakina Edupu, timu ya Edupu iko hapo, umeleta Mackenzie hapo, umeleta Shakahola.
So hiyo ni area yao.
So pastors badala watuchukue kama youths, hiyo leadership, they were carried in by the propaganda. So wakaanza kutuambia sasa, Edupu nyinyi si kujua kama kuwapatia nafasi hapa utarudi kutuita name callings sijui nini, wewe ndio unge stamp authority waambie watu wasiseme.
Oh. Itakuwa
Sasa I did even an apology on the behalf of those people. These are adults.
yes.
These are not kids ati mimi nitaenda wapeleka ati ni wa kin ama nini.
These are not kids, by the way.
We live in a free, free, free world where kuna hii freedom of expression iko. So if they give their freedom of expression in the same way, it is them.
Mimi si mimi, treat me and our group differently.
Differently, true.
But sasa walikataa, wakaja wakakuja wakafanya nini? Wakaweka fence hapo.
Mhm.
Wakaweka hizo sasa hiyo mawe sijui nini, wakasema ni sasa ni this area is managed by pastors sijui fellowship.
Mm.
But I had no problem actually. Hata hiyo kitu ili wakipigana kwa hiyo crisis, mimi tayari nilikuwa nimeitwa na FAO.
Mhm. Na sasa hapo mlifanya nini nyinyi?
Si tulipanda maua tukamanage vizuri, mvua ikanyesha hata the heavens ikafunguka ikapika.
Mlipanda, ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
So sasa wakasema sisi tutuachie, mapasta wakasema tuachie waendelee command, wakasema ni sawa.
Na sasa wao waendelee. Ah, na wakaeka sasa fence.
So wakaweka fence nini, nilikuwa naona tena juzi ni kama tena ilikuwa tena imeharibika, lakini thank God mvua imenyesha tena ime. So wakipiga hiyo kelele, mimi tayari nimeitwa seminar Youth in Forestry Karen kule Ngong, KCB Leadership Center and county government, but sponsored by FAO, Food and Agriculture Organization of the United Nations.
Imefufuka. Mm. Mhm. Mhm. Aha, aha. Mm.
So hata vita ikiendelea hapa, mimi bado tu mimi nimebenefit huko, nimeenda huko tukamaliza, bado the name inaendelea kukua kubwa nini, na sasa I have to partner with the Department of Environment of County, si ndio?
Huko, eh, eh. Mhm. Mm.
Lakini unakuta watu wanashindwa kwa sababu wananiona niko na CC wa water pale, CC wa environment, chief officer.
Mhm. Mhm.
Sasa wote, I remember some people ama hata wananiambia, wananiita ghost worker. Na mwananchi wa kawaida si atakubali, si ananiona niko na gava.
Mm. Eh, ukiwa nao watu.
So me have just been a partner. I am nowhere in the county government payroll.
Oh.
We are just doing what we call partnership for goals.
Alright. Na kuna wakati mlikuwa mmeenda games fulani. What was that about?
Yeah. So KICOSCA KICOSCA.
Mhm. What was that about?
So KICOSCA, our own courtesy of partnering for goals.
Mm.
Eh?
Mhm.
The chief officer now for youth state department, I mean county department of youth, sports, culture, gender and social service is also a friend of mine.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
He's a good friend of mine. Is it wrong for you to have a friend who is a chief officer or as a CC or even the governor?
Mhm. No, it's not wrong. Mhm.
Is it wrong?
No, it's not wrong.
So when he decides there is an opportunity, he wants you to go and learn one or two things as an exposure.
Hamkuwa mnaenda kucheza?
Ai, mimi watu wanaenda kucheza, county inaenda kucheza.
Eh.
Unajua KICOSCA thing, KICOSCA is more of inaitangwa aje, team building for counties in Kenya.
Ni wana Aha. Mhm. Yeah. Yes. Mhm.
It is not a competition per se. It is an exchange.
Oh.
It's a way of exchange networking platform for county staffs.
Net, yeah.
You go there as Laikipia county staffs, mnasikia Uasin Gishu inafanya aje, Murang'a hiyo Kang'ata Care inafanya nini, ni exchanging.
Mhm. Na sasa eh. Mhm. Na wewe ulienda kama nani?
Na sasa mimi ni youth in leadership.
Mhm. Mhm.
I need this opportunity to be mentored.
True.
Eh?
Mhm.
So, and if you get an opportunity, even you Fatu, you get an opportunity.
Mhm. Mhm.
Like now, you have onboarded me in this program here.
Mhm.
Does it make that? Will it make your candle go off?
No, it won't.
Just by lighting my candle and exposing me and making my voice get heard and to differentiate hearsays from facts, so that people can go there and can have a reference that whatever we have been hearing about Edupo, kumbe si mambo si hivyo, mambo ni hivi.
Nah, it won't. Mhm. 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 Mm. Ni hivi. Aha.
But kama kuna people wengi a lot of people like us to exist in a vacuum, in a place that hakuna clarity, so that people can create propagandas and conspiracies surrounding that person na kutengeneza kuharibia tu mtu jina, umeona?
Mhm. Mhm. Propaganda, yes. Mhm.
So that is exactly Kibara, Kenneth Irumbe Kibara is the chief officer for the youth and sports in the county, and he's a friend of mine.
Mhm. Oh, so that, aha.
He's a friend of, so people, in the field of politics, in the field of politics, they are profiteers.
Nimekuwa nikiona kila kona Kibara, Kibara. Aha. Mm. Mhm.
By the virtue that mimi si kuwa an active player kuchaguliwa kwa hii serikali, juu mimi nilikuwa Azimio.
Kwa hii, ehe. Ehe.
People think that I should continue being kuzimia, nikae huko nisikonje hata peace hata kidogo kwa hii government.
Uzimie huko tu mbali. Hata usisikike.
And this is something we should tell people.
Mhm.
The government of the day Stance.
Mm.
We can never have two government at the same time.
True.
So we should learn to work with the government, na mimi nawaambianga, with less or no interference at all. Because as hii serikali imeingia ni yetu sisi wote. Whether you are in Azimio, whether you are in Kenya Kwanza, wembe ni ule ule.
Ni ule ule.
So kwani shida yangu ni gani nikienda safari ya ziara ya kiserikali? Kwani mimi sikitaka kukuwa na marafiki ama kuwa So hiyo sasa ni ile scarcity.
Si vibaya kuwa na marafiki. The scarcity mindset.
Wale watu wananipiga sana, I don't blame them. I blame the scarcity. That I want to tell them, Dupu is not your problem. Your problem is eradicating scarcity. You know, when you argue from a point of scarcity, from the point of lacking, you are doing it under emotions. So yani we ni bandwagon ya emotions. You are arguing from a point kwamba hauna, mbona huyu ako na ni si mimi, mbona sisiwe ni mimi na mimi ndio nilipigania serikali, mbona ni, so at the end of the day you beat the voice of reason.
True.
So people, mi naambia tu hata ma critics, hata wa vijana, surprisingly vijana wa Laikipia ndo wanapigana wao kwa wao wao.
Ah, wenyewe kwa wenyewe.
Sijaona hata Sana sana. Alafu the older folks juu wako na pesa, they sit and watch.
They sit and watch.
Juu wanajua wanapigania from scarcity. Let us do divide and rule. Tupatie Dupu kitu kidogo, aendelee kulima wale wengine. Wakipigana pigananga hapo, hiyo ni confusion endelea, hao wanachukua tenda, wananunua, wanachukua tenda, wanaenda wanapata governor, wana issues yao na wanachukua treat because pesa ipigwe kelele.
Waone huyu anashukia. Oh God.
The moment you start shouting, kupiga kelele, that's
Pesa ipigwe kelele.